Saluti.
Mzee wa saluti, mzee wa Niko vizuri alhamdulillah.
Uko vizuri? Uko fresh?
Kabisa kabisa.
Siku yenu leo.
Cha kwanza leo ni Simba Day.
Ndio.
Lakini pia leo ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ndani ya Simba Day kuna sikukuu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nina furaha mbili ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunifungulia milango ya riziki.
Ndio.
Niepushe na fitna, kijicho na mambo mengine, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu aniweke katika nafsi ya kuwahurumia watu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Kwanza mpaka hivi sasa furaha yako ipoje? Ikiwa leo siku yako ya kuzaliwa lakini pia imeambatana na siku ya Simba Day.
Of course furaha haiwezi ikamithilika ile kwa kupima hivi, hapana, ila kwa moyoni mimi ndo ninajua, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni Simba Day yangu ya 10, ya 10 mfululizo.
Ndio.
Ya 10. Yaani mpaka sasa kuna Simba Day 18. Mimi nimeshuhudia Simba Day 10.
10.
Yes, kwa hiyo hii kwangu ni historia nzuri. Lakini katika Simba Day zote Simba walileta wapinzani, useme huu mpinzani kweli ni Simba Days.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati mmoja Simba waliwakaribishaga hapa Asante Kotoko.
Ndio.
Alafu na wakamkaribisha TP Englebert Mazembe.
Ndio.
Hizi ndio utasema ni team heavy. Lakini hizi timu za kawaida. Kwa hiyo tunakuja kuangalia wachezaji nini na mambo ambayo yatapokuwa ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo unaona mwitikio wa wana Simba huu, ulitegemea ukiona hiki?
Nilitegemea kwa sababu uwanja actually uwanja ni mdogo, na mimi Simba Day nyingi huwa nakuja na familia yangu, mke wangu, watoto zangu, lakini kwa kuangalia tu uwanja mdogo, usalama hivi utakuwaje? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo nikaingiza hofu kidogo, unaona. Lakini kwa nini Simba Day zingine tulikuwa tunaona sold out mapema? Hii ya sasa hivi mpaka sasa hivi sold out bado, unaona kwa sababu gani? Ni hiyo fear factor, yani fear factor ile ya kuogopa kwamba uwanja mbona utakuwa kama ni mdogo, utakuwa na watu wengi. Unaona, ndio maana hata unaona hata matawi mengine kutoka nani mikoani huko yamekuwa hayajaja kwa wingi sana ndugu yangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Nikupongeze wana Simba kwa kununua jezi za Jayrutty.
Yes, wana Simba nunua jezi original ili kwa maendeleo ya klabu yako. Lakini pia nimshukuru Jayrutty kwa kitu kimoja. Amefungua dunia kwa kiasi fulani kwa mashabiki influencers. Juzi kati tuliona kuna mtu mmoja influencer wa upande wa pili wa wenzetu. Kuna jambo fulani aliongea, watu wamelichukulia tofauti, ila watu hawakuelewa. Watu hawakuelewa kwa hivi kwamba hawa influencer wanakuwa wanaenda sehemu mbalimbali. Kwa nini fursa inapopatikana sehemu moja kidogo watu wasifanye nini? Klabu isiwawezeshe kwa sababu wanatumia gharama zao. Na si lazima ni. Kwa hiyo Jayrutty alichofanya hivyo akasema bwana, mimi nauza, nakuja nafungua maduka ya jezi Tanzania nzima. Kwa hiyo kila mtu achague mkoa wake ambao anataka kwenda. Mimi binafsi nikachagua Kigoma nyumbani. Kwa sababu gani? Kwanza ile hela ya lodge kwa mfano 30 mara 10 300,000, nikaona nitaleta nyumbani. Kwa hiyo ile posho, sikwambii posho kiasi gani usije ukaokota. Kwa hiyo ile posho ikawa ime nini? Ime save. Kwa hiyo kufikia hapo ni kwamba mimi mwenyewe nina familia, mimi nina watoto, Mukhtari na Mulhat wananitegemea. Kwa hiyo kupitia ushabiki, kupitia Jayrutty kunipa huo mchongo, ina maana ni win-win situation. Mimi namtangazia, namfanyia promotion biashara yake, lakini na mimi napata kitu fulani. Kwa hiyo yule alipeleka ujumbe kwa klabu yao, jamani, kukiwa kuna fursa, si lazima, ila kukiwa kuna fursa ikiwapendeza, sisi ni watu tunahangaika sehemu mbalimbali, tupeni mchongo. Kwa hiyo Jayrutty alichofanya na mrespect sana, lakini pia amepeleka ujumbe sehemu ya pili, yani upande wa pili amepeleka ujumbe.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, mapinduzi ya jezi nzuri.
Ndio.
Jezi ikiwa nzuri, nikikwambia chagua choice yako, mtu ataweza kachagua, mimi nataka hivi, mimi nataka blue, mimi nyeupe, unaona? Mimi nataka nyekundu, hiyo ni jezi nzuri. Lakini watani zetu ukimwambia nakuletea jezi ya njano, usilete, usilete, usilete. Kwa hiyo hiyo inaonyesha, unaona kabisa hapo, jamaa zetu wamefanya nini? Wameingia cha kike. Kwa hiyo Jayrutty tuendelee kumsupport ili aendelee kuleta mazuri.
Ndio.
Lakini pia pongezi za dhati, na inabidi watu wengi tumshikilie kwa mikono yote, ni Mohamed Dewji. Kwa sababu gani?
Ndio.
Game changer ambaye alionyesha njia mpaka sasa hivi klabu yetu tunaiona hivi ni yeye. Kwa sababu gani? 1991 sijui 93 Simba ilimtoa Zamalek.
Yeah.
Kipindi hicho wewe hujazaliwa. Baada ya kumtoa Zamalek, Mo Dewji alikuwa kama mfadhili kipindi hapa wanavaa METL, Mohammed Enterprises Tanzania Limited.
Yeah. Ndio.
Baada ya kufanya hivyo, wakamwambia bwana, tumemtoa huyu Zamalek kama fluke, kama bahati.
Yeah.
Sasa inatakiwa tutoke kwenye nani, twende kwenye mfumo wa biashara. Mara ya kwanza watu waliona kama utani utani hivi, lakini baadaye 2017 18 Polisi Messi tukaenda kufanya mfumo wa mabadiliko.
Ndio.
Walau tunaona sasa hivi timu inaenda ambayo tunachokihitaji, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tuendelee kuwasapoti, tuendelee kuwasapoti wazabuni wetu na tuendelee kumsapoti mwekezaji ili aendelee kufanya nani mambo mengi kwenye timu yetu.
Mimi
Nadhani hii Simba Day naenda kuangalia usajili mpya.
Ndio.
Nisimalize maneno kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni kama Tomaso, mpaka nimuone mchezaji alafu ndo nikwambie bwana, hii tumepigwa, huyu mali ipo, huyu acha tumpe muda, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivi, ngoja twende tukaangalie, tuangalie jinsi ambavyo itavyokuwa ndugu.
Hali itakapokuwa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Basi bwana, niwashukuru sana waandishi wa habari, ila la mwisho, Mwenyezi Mungu akipenda, kesho au kesho kutwa naenda kuchukua kozi ya ukocha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nitaomba kama mtakuwa mna muda tuonane pale Ilala, tupeane mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nimeamua kuchukua kozi ya ukocha? Naanza grassroots.
Yeah.
Unihurumie wema kwangu lelo utaniuisha, sitaki tena posa kama ni kuoa oa acha wewe Simba Day.
Bwana, mimi nikushukuru sana.